Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamiyya, tukukaribisha kwa moyo mkundufu katika ukumbi wetu hunu wa murajaa, ikiwa twaendelea na somo la jiografia. Leo twaendelea katika kifungu cha aljabal ama maelezo ya aljabal. Aljabalu ni jabali, kwa kizungu laitwa mountain. Jabali ni nini? Jabali irtifaun adhimun min as-sukhuri, ni mwangatiko mkubwa kutokana na majiwe manga, anil ardhi, yanayoambatana na ardhi, majiwe yaliyoambatana na ardhi. As-sukhur ni majiwe manga, majiwe makubwa ambao ni mufradi yake ni sakhrun. Jabali picha yake tumejaribu kuichora hapa. Jabali ni hili hapa ambalo kwa kizungu linaitwa mountain, na hili ni shakli ya jabali. Mshale umeonyesha hili ni jabali, kama tamrini kwa watoto na waweze kuzoea kuandika ama kuchora. Atillu, atillu ni mlima. Mlima kwa kizungu unaitwa hill. Irtifaun min arramli au turabu, mlima ni mwangatiko kutokana na mchanga mnene au mchanga wa kawaida. Irtifaun adhimun, irtifaun min arramli ni mwangatiko, yani kuangatika ni mwenuko, ama Watanzania wasema kunyanyuka, ni mnyanyuko kutokana na mchanga mnene ama wa mchanga mnene, ikiwa mini ni ya tabiini, awiturabi au mwangatiko au mwenuko wa mchanga wa kawaida. Katili Kinya, kama mlima wa Kenya. Na tumejaribu pia kuchora picha ya mlima. Irtifaun min arramli au turabu, hunu ndio mlima ambao uko namna hii, kwa kizungu unaitwa the hill. Silsilatul jibali au tilali, mnyonyoro wa majabali au milima, kizungu ni mountain range au ridge. Ridge ni mnyonyoro wa milima na mountain range ni mnyonyoro wa majabali. Hiya iddatu jibalin, ni majabali mingi, au tilalin, au milima mingi, muttasilatin, yenye kuungika, baadhiha bibadhin, baadhi yake kwa baadhi nyingine. Watamtaddu mtidadan adhiman, watamtaddu mtidadan adhiman, na hunyosheka mnyosheko mkubwa, yeni yananyoroka hivi kwa kushikana kukubwa sana. Alghabatu, mwitu. Mwitu Kiswahili chengine pia ni msitu. Ardhun muktadhatun bil ashjari alkibari, mwitu ama msitu ambao kizungu inaitwa forest, ni ardhi iloumana kwa miti mikubwa. Kuumana ni kushikana, miti mikubwa iloshikana, ndiyo mwitu huo ama msitu. Alhadhabatu, alhadhabatu ni nyambwa, kizungu inaitwa plateau. Ardhun mustawiyatun, Nyambwa ni ardhi ilolingana sawasawa, wa murtafi'atun, na yenye kuenuka, kunyanyuka, kuangatika. Taaluha fi baadhi alahyani, huketia juu baadhi ya kono, baadhi ya nyakati. Wakati wengine nyambwa juu yake huketi jibalun mumbatihatun, majabali yenye kuwa sawa ama majabali yenye kukunduka. Bataha katika lugha ina maana ya sawa na basatwa, limekunduka likenda likainama kwa mbele. Na tumejaribu pia kuchora picha ya hadhabatun. Hadhabatun ni nyambwa, plateau. Umeona ni ardhun mustawiyatun, iko sawa sawa ardhi yenyewe. Hini ndio hini hapa. Wa murtafiatun, na imeinuka, kuna sehemu huku imeinuka juu. Kama hapa ni barabara yaonesha imepanda kwa juu, maanake ni ardhi iko sawa sawa, lakini sehemu nyingine imepanda kwa juu. Taaluha fi baadhi alahyani jibalun mumbatihatun, wakati wengine huwa pana majabali. Hili ndio kama jabali ambalo liko sawa sawa likaja kuinamia namna hii. Asahlu, nyangwa. Asahlu, nyangwa. Nyangwa kwa kizungu inaitwa plain land. Nyangwa ni nini? Nyangwa ni ardhun mustawiyatu sathi, ni ardhi ilolingana ungi lake. Ungi ni sakafu, surface kwa kizungu eh? Nyangwa ni ardhi ilokuwa sawasawa, ilolingana kule juu, haikushuka haikupanda, iko mtindo mmoja kama uwanja. Watakunu ghaliban munkhafidatan, na huwa aghlabia ni yenye kuinamia, yani kuna mahali imeinama, ina kama slope kidogo. Na nyangwa hupatikana kwenye mkondo, baada ya mkondo hutoa nyangwa, nyangwani kule. Mara nyingi kwenye nyangwa huwa ni baada ya mkondo, na nyangwa iko kama uwanja na maji yake huwa hayana deep. Hata Waswahili wasema wanawake ni kama maji ya nyangwani, manake maji ya nyangwani huwa hayana kimo kirefu. Hata kuogelea kwa watoto na wale wasiojua huwa ni vizuri na si hatari. Alwadi, wadi ni wangwa. Kuna nyangwa na wangwa. Ule wa kwanza ni nyangwa, yapatikana sehemu ya baharini kwenye baada ya mkondo, na kuna makoko makoko, alafu ndo wangwa unafuata. Na hupatikana pia kwenye nyangwa zile zikazi toto ambazo zina gendo moja kubwa, hukuita namna hii. Haya, sartwanu wadogo. Alwadi wangwa. Wangwa ni ardhun baina jabalaini au tilaini au tilaini. Wangwa ni ardhi baina ya majabali mawili au milima miwili. Kwa kizungu wangwa huitwa valley. Valley ndio hiyo wangwa. Kama kule Kenya kuna sehemu za juu kule kuna mahali huitwa Rift Valley, manake bonde la ufa. Yaani wangwa kwa lugha nyingine ni bonde, na wangwa hupatikana baina ardhi baina majabali mawili, wakati wengine ni ndia, wakati wengine ni ndia ya maji. Na tumejaribu kuchora picha yake hii hapa. Alwadi wangwa, ardhun baina jabalaini, majabali mawili ndo haya na wangwa ndo hunu hapa, umeona? Na hii kama ndia, na saa ingine ya ndia ya kawaida ya kupita kwa miguu, saa ingine ya maji. Kwa hivyo hii ndo valley. Haya, as-sahrau desert, kawanda. Kawanda kwa kizungu ni desert. Ni ardhun wasi'atun. Kawanda Ama desert ni ardhi kundufu, la nabata biha, hapana jinsi ya mimea kwenye kawanda ambao desert huwa hakuna mmea kabisa, na ukipatikana basi ni nadira sana. Kasahara al-kubra, kama Sahara kubwa, Sahara desert. Hapa tutakoma. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Penye taksiri mtatusameh na mtatueleza katika sehemu ya comment. Mwenyezi Mungu awape kila la khairi na walokufa warahamu, wagonjwa wape afya. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.